Yesu asifiwe. Mama mtoto kaa chini, mama tu pea mtoto mama yake. Na kama uko na manimani unaweza lete. Bwana asifiwe. Ukiwa na shilingi 10, 5, manimani ni shilingi 10, 5, unaweza lete kwa madhabahu. Mtoto aleti kwa madhabahu bure. Bwana asifiwe. Manimani hapa. Pastor anapojiandaa mlete manimani haraka haraka. Hiyo ni shilingi 10 tu, 20. Kesho ni wewe. Utafanya manimani. Bwana asifiwe. Ukiwa na 10, ukiwa na 20, ulete manimani. Bwana Yesu asifiwe. Simharakishe, tunaenda kipindi kingine. Kama uko na 10, uko na 20, hiyo ni manimani. Hata 10 huwezi kosa, uko naye. Bariki huyu mtoto anapokuwa kuwe mtoto wa pesa. Ukileta manimani unaonyesha mtoto asikuwe maskini, akuwe mtoto wa pesa kwa mkono. Bwana asifiwe. Na ni hayo tu, narudishia pastor program.
Amen. Asanteni sana. Leo mmenipeleka hey. Ah. Yesu asifiwe. Kila mtu nisalamie na upendo wa Yesu. Bwana asifiwe. Inua mikono zako hata kama zitakuwa mbili. Bwana Yesu asifiwe. Chapa mwenzako kwa mkono, mwambie Yesu ni mwema. Naweza kumwambia Yesu ni mzuri. Wow, wow, wow. Kuna mtu ndani ya nyumba ya Bwana. Mwingine aliniambia ukisikia haongei mambo ni mawili. Jambo la kwanza, roho yake ni chafu. Hiyo ndio ujumbe wetu. Jambo la pili, hajasugua meno. Sasa anaogopa akiongea harufu inatoka mbaya. Lakini jameni, tunajua maisha ni ngumu. Hata kama hukukunywa chai, lakini uko na uzima, uko hai. Jamani, namshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumpigie Yesu makofi kama tunampenda. Wow, wow, wow. Amen, amen. Niko na ibada nyingi hapa, siku ni imekuwa fupi na ninaona ile inaitwanga Christmas mood imeanza. Mood ya Christmas. Mood za Christmas mambo inakuanga mawili. Ila mtu awe na furaha ama awe na hasira. Yaani hasira inakuwa pengine hujafaulu vile ulikuwa unataka. Furaha inakuwa pengine umepata katoke mahali unafanya. Sasa hizo vitu mbili zinakuwa. Lakini kwa mtu wa Mungu haya yote jamani, Mungu anayafunika. Alafu namwambia utukufu inafanya nini? Inamrudia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa sababu najua ni Christmas mood, nitaomba tuhubiri pamoja na nyinyi. Maana nikisema amen, nataka kila mtu aseme amen. Nikisema Bwana asifiwe, watu waseme amen. Kwa sababu nataka tuhubiri pamoja nanyi, maana Yesu amekuwa mwema Bwana. Tangu Januari. Wengine wamebaki kwa barabara, wengine unaona wamefika kama hawako sawa, lakini sisi tuko Bwana, lazima tumshukuru Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Fanya mkono hivi nyuma, salamia aliye nyuma yako, mwambie Yesu ni mwema. Wow, wow, wow. Asante sana, asante sana. Amen, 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 amen. Fanya mkono tena, salamia aliye mbele yako, hata ikiwezekana mchape pole pole kwa mgongo, ashukuru jina la Yesu. Amina. Ibada ya kwanza inaanza. Ibada ya kwanza inaanza. Nataka tubariki watoto ambao ni wageni kabisa machoni petu, kwamba Mungu awatende mazuri. Kwa hivyo naomba mama ama wazazi wa mtoto kiongozwa na mama director, unasemaje?
Ni sikukuu, siku ile ya kuoshwa dhambi Mwokozi, moyo umejaa tele, kunyamaza hauwezi. Sikukuu
Pigia jamii hii makofi mazuri. Kuna watu ni wachoyo sana. Pigeni Yesu makofi mazuri. Asante sana. Mama Tuo ako nyumbani mwa Bwana. Mama Tuo, hawa jamaa unawajua? Ama wamejikatia tu hapa wamekuja?
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mimi namrudishia Mwenyezi Mungu shukurani vile ananilinda. Amenitoa umbali, namshukuru. Hawa ni watoto wangu nawajua, tunatembea nao pamoja. Kwa wale ambaye Mungu mwenye mmenisikiza, Mungu awabariki.
Amen. Naweza kupigia Mama Tuo makofi. CD Director kwa niaba yake, CD Director, CD Department, CD Department.
Pastor wetu, wageni wote, washiriki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena. Sisi tunatambua ndugu, tunashiriki na yeye tena kwa grupu yangu, ni mtu mzuri, tunamtambua.
Amen. Amen.
Mbarikiwe.
Pigeni director makofi mazuri. Tunaye shemasi nyumbani mwa Mungu aseme jambo. Wajukuu wamekuja. Wajukuu wamekuja shemasi.
Kweli Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijasalimia nyinyi. Mimi nimesalimia hawa. Na nyinyi mnasema amen. Yaani kwani hawazungumzi? Bwana asifiwe. Kanisa ya Bwana, Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana ainuliwe.
Amina.
Hii kazi ndio sisi tunataka, sababu tunataka wajukuu, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo wamefanya vema wakuje wameleta kwa madhabahu ili wafanye kazi ya Mungu wakati watakuwa wakubwa, si ndio? Ama mnaonaje?
Iko.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Tuko na watoto hapa walikufa na kufufuka na Yesu. Ndio hao watoto wetu. Bwana apewe sifa. Tena wengine wamezaliwa ndio hao.
Yeah.
Si Bwana apewe sifa.
Amen.
Hiyo si ni baraka?
Yeah. Asante sana. Pigeni shemasi makofi mazuri. Tunaye mama wetu director pia aseme jambo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamesema kila kitu ni double da.
Double
Tuko na wana maji, saa hii hawa si wana maji ni via. Na tuko na hawa wamekuja double double. Bwana asifiwe. Hiyo ni mpango ya Mungu. Hawa nawajua ni watoto wangu na ni hayo, mbarikiwe.
Treasurer ana jambo la kusema.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Sisi tunajivunia tumepata mjukuu, si lazima tufurahie? Yes, tumepata mjukuu na tunaomba Mungu ambariki na aweze kuwabariki sana, si ndio? Mimi naona ni kasichana ama ni kakijana?
Amen.
Kakijana.
Eh.
Oh, kama mimi eh?
Eh.
Asanti sana, nimeshukuru sana.
Aha.
Nitampaia Pampers ya 500 alafu mambo iendelee.
Amen. Amen.
So ndugu, lete mpesa namba nikuweka hapo. Ah, mama wewe haujui hiyo kazi hiyo.
Mama. Wewe ni Pampers bwana, hujui.
Wewe leo nilikuwa nimeenda kimakosa. Mama, weka namba ununulie. Oh, eh? Oh, what?
Hajanunulia yeye simu.
Yeah.
Kama hana simu.
Amen. Karani wetu wa assembly yako area.
Yes.
Amen. Patia karani mic aseme jambo. Msaidie kwanza mama assembly ya.
Mchungaji wetu, viongozi na washiriki kwa jumla, tusalimiane katika jina la Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ni furaha iliyoje, Mungu ametubariki na mtoto. Bwana asifiwe.
Amen.
Hii familia mimi naitambua. Ndugu Mbima na dada Patricia ni washiriki wetu. So tunasema tu heko kwao, Mungu akaweza kuwabariki. Na wale wanaume wengine tuko hapa, muangalie hapa.
Aha. Aha.
Chuma unoa chuma, chuma inanoa chuma.
Aha.
Usilale darasani, sivyo?
Amen.
Piga kupiga. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunataka kuona maneno, sivyo?
Amen.
Mbarikiwe wote.
Amen.
Amen.
Ibada tamu sana hiyo. Tupigie wazee makofi mazuri. Tushangilie wamama tena kwa kazi nzuri.
Mama, unasemaje? Naona ni kama uko na la kusema. Salamia wajukuu wako. Sema kitu, naona kama kitu kinadunda dunda.
Mchungaji na mgeni wetu na kanisa kwa jumla na mgeni mheshimiwa na wazazi wake, na wasalimu salamu za upendo.
Ni wawili. Ni wawili.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana ainuliwe.
Amen.
Mimi ni furaha sana kuona ndugu haulali kwa kilasi, unafanya kazi nzuri. Mtu akikuona hawezi fikiria, lakini unafanya maneno mazuri.
Amen.
Wengine ambao wako hapa tena mfanye hivyo.
Amen.
Wewe chuma chako kiko jikoni nachomeka. Mbarikiwe sana.
Amen. Pigeni mama makofi tena. Asante sana. Asante. Sasa hii ndio utamu ya hii ibada. Hii ndio utamu ya hii ibada. Ni ibada nzuri. Sasa tuchukue mic tupeane kwa hawa wazazi tusikie nao wanasemaje. Haya. Patia yeye akitaka kuanza mwenyewe tuone vile anajipanga kwake.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nashukuru Mungu kwa uzima amenipa na nimeweza kufika hapa siku ya leo, na mahali ameweza kunitoa ni mbali, namshukuru. Si rahisi, lakini ni neema yake na mapenzi yake. Na nashukuru sana wamama walinitembelea jana nyumbani kwangu, nilifurahia sana, na muendelee tu na hiyo roho, msikufe moyo, muendelee hivyo hivyo na hiyo upendo, na Mungu tu awabariki. Mimi sina cha kuwalipa, lakini Mungu atawalipa. Asante. Kwa majina naitwa Patricia Mnaji, firstborn wangu ndo huyu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina mimi naitwa Mildred Ongachi Ombima.
Haya, peana mic kwa baba. Jina la mtoto. Yeye ndiye atasema ama baba aseme? Yeye. Haya.
Mtoto wa pili ni Samuel Ondeko Ombima. Salimia. Haya, watatu ni huyu mwenye nimebeba, anaitwa Taren Ondeko Ombima.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Narudisha Mungu shukurani ni umbali amenitoa na amenifikisha. Ni kwa neema yake amenipa mgeni, nashukuru. Kwa wale wenye walinitembelea jana pia nashukuru kwa wote, mbarikiwe. Sina mengi ya kusema. Sina mengi ya kusema, bali tu Mungu awabariki. Mtoto wa kwanza ni Mnaji, mtoto wa pili ni Samuel Ondeko Ombima, mtoto wa tatu ni Taren Havuli Ombima. Asanteni.
Wanne anakuja, tutasema baadaye. Mnaweza sasa geuka pande hii. Hey, tusome neno la Mungu ili tukaweze kubariki watoto.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Naye Hana akamwomba akasema, moyo wangu wamshangilia Bwana, pembe yangu imetukuka katika Bwana, kinywa changu kimepanuka juu ya adui zangu, kwa kuwa na ufurahia wokovu wako. 2. Hakuna aliye mtakatifu kama Bwana, kwa maana hakuna yeyote ila wewe, wala hakuna mwamba kama Mungu wetu.
Yes. Amen. Mmeleta watoto kwa madhabahu na waweke wakfu. Naomba neema ya Bwana iwe pamoja nanyi. Mlinde hao watoto vizuri, mwafunze tabia ya kuingia nyumbani mwa Mungu, mwalinde, mwasomeshe masomo, ili wakati ambao watakuwa wakubwa wafanye vile mnavyosema.
Kanisa kwa jumla, watoto wamekuja mbele zetu na tunamshukuru Mungu kwa sababu ametupatia watoto ndani ya kanisa letu Kambi Muru. Naomba kila mmoja aliye hapa, kama vile Hana alivyosema, moyo wangu wamshangilia Bwana, kwa sababu alikuwa ameyaona mambo magumu mabaya, lakini Bwana akamsaidia. Sisi zote tulio hapa, nahimiza ya kwamba tulinde watoto wetu vizuri. Kila wakati wanasema kwamba kama uko nyumbani mwa Bwana na ibada kama hii imefika na wewe haujawahi barikiwa na mtoto, kila wakati usema mbele za Bwana ya kwamba ukuwe na roho nzuri, umshukuru Bwana, umtukuze Bwana kwa ibada hii, maana unapofanya hivyo, hivyo ndio Mungu anakukumbuka. Watoto wa Mungu walio hapa kanisa la Bwana, naomba tupende watoto wote. Hapana penda uone huyu mtoto wako uliyezaa ndio mtoto wako peke yake. Mtoto yote ambaye ni mtoto ni mtoto yako. Jaribu sana kulinda mtoto yote ambaye ako karibu na wewe. Msaidie mahali unaweza. Msaidie na kile ambacho utaweza. Kama unaweza kumsaidia na school fee, msaidie. Kama unaweza kumsaidia na chakula, msaidie. Kama unaweza kumsaidia na nguo, msaidie. Kama unaweza kusaidia mtoto kwa kumrekebisha. Jameni, watoto wa Mungu, wasaidieni watoto. Maana unapomsaidia Bwana Mungu anafurahi, na hiyo ndio baraka ambazo Mungu anapenda, na kupitia kwa hayo tunabarikiwa. Kwa hiyo watoto wamekuja mbele zetu, nataka tuwaombee. Nasi kama kanisa naomba kwamba tufurahie na tumuombe Mungu alete watoto wengine wengi. Wale ambao wamefungwa tumbo, tuombe Mungu afungue tumbo zao. Wale ambao pengine walikuwa wanaona kana kwamba hawataweza, maana wakati mwingine shetani hubiri ndani ya maisha ya watu, anamwambia kwamba unaona sasa uko na watoto wengi, sasa usizae. Huyo sio Mungu. Mungu anasema uachilie, uzae watoto. Linasema kama mchanga, na yeye mwenyewe atalinda. Na Mungu ambaye anatupea watoto hawezi akatuaibisha, atalinda watoto wetu, watasoma na wataendelea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kupitia kwa watoto, naomba Mungu azidi kuleta watoto wengi katika kanisa la Bwana. Viongozi mnaweza kusimama ama kanisa tunaweza simama. Baba, nakushukuru wewe umenipa ibada hii. Napoingia katika ibada hii, naomba Bwana ukaweze kuniongoza. Bariki jamii hii, maana wewe ni Mungu. Katika jina la Yesu nimeomba. Amen. Tumesema nani next victim? Tumesema secretary. Mnasema nani? Oh, sio Morris. Oh, secretary. Wow. Na Madenge mlisema aje? Madenge kuja.
Ngozi.
Madenge Engosi. Wewe ndio unataka. Amen. Pokea kijana mwanaume katika jina la Yesu. Amina. Amen. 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 Samuel Ondego, kwa mapenzi ya wazazi wako wamekuleta kwa madhabahu ili nikuweke wakfu. Nami nakuweka wakfu katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Baba, katika jina la Yesu namleta mtoto Ondego mikononi mwako. Bwana utamlinda, Bwana utamtunza. Baraka za Kristo Yesu ziwe pamoja naye. Baba, naomba kwa ajili ya masomo yake. Baba, naomba kwa ajili ya afya yake. Baba, naomba kwa ajili ya kazi yake. Baba, naomba kwa ajili ya kila chochote ambacho atakigusa, kwamba Bwana kiwe cha baraka. Naomba Bwana ukamlinde, ukamtunze. Bwana utaongoza maisha yake, jamii yake naiombea, walio mbele yake na waombea, walio nyuma yake na waombea. Bwana ubariki maisha ya mtoto huyu kwa sababu unaweza. Na ni katika jina la Yesu nimeomba na hata kuamini. Amen. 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 Wow.
Katika mikono zako. Amen. Patricia. Taren Havuli, kwa mapenzi ya wazazi wako wamekuleta kwa madhabahu ili nikuweke wakfu, nami nakuweka wakfu katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Baba, katika jina la Yesu namleta mtoto Havuli mbele zako. Bwana, mlinde, mtunze, mubariki. Baraka za Bwana ziwe pamoja naye. Naomba kwa ajili ya maisha yake ya masomo, naomba kwa ajili ya kazi ya mikono yake, naomba kwa ajili ya afya yake. Baba, namwombea baraka na amani. Mlinde, muongoze, wewe ni Mungu. Bariki maisha yake, maana unaweza. Bwana, atabarikiwa hapa Kenya na hata nje ya Kenya. Bwana, utalinda walio mbele yake na hata walio nyuma yake. Baraka zako Bwana ziwe pamoja naye, na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen, amen, amen. Wow. Ha? Hey.
Wewe Bwana kikicha mara tena, kuna njia nyingi tena, Yesu ndiye njia yangu.
Mkono kwa bei.
Igos mama toe koe.
Havuli, wakati utakuwa mkubwa ukuwe na pesa mingi katika mikono zako katika jina la Yesu. Amen. Asante. Amen. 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 Bwana awabariki. Bwana watende mazuri. Jamani, ibada kama hii tunaomba iwe ikifanyika kila Sunday. Ibada kama hii, ibada kama hii. Wanaume wafanye kazi. Wamesikia, wanaume si mmesikia? Ah. Amen. Amen. Na Bwana awabariki sana. Haya. Ibada ya pili.